Na mimi na Mheshimiwa Kalonzo tumekuwa kotini kupinga, and we got an injunction stopping it. So Mheshimiwa Ruto has dropped Adani JKIA deal. Tumekuwa kama LSK kupinga hiyo Ketraco Adani deal. He has dropped it. Lakini kuna deal moja amekataa kudrop. Na hii ni deal ya SHA, SHE, SHI, SHO, SHU. Wakristo wenzangu wa PCEA Njoro, hamjambo? Ngai no mwega, hinda ciothe, mulembe. Oh, mnajua hiyo pia? Asanteni sana. Sisi leo tuna furaha kuja kujiunga nanyi na tuko hapa pia kumpongeza mama Ms. Githaiga kwa kazi nzuri ambayo amefanya kwa muda huu wote, and to wish you a happy retirement with your family after a wonderful service to the Lord, na pia kushukuru kanisa letu la PCEA sababu juzi tumesikia sauti ya kanisa hili. Sio tu Katoliki waliongea, sio tu Akorino waliongea, sio tu Pentecostal churches waliongea, PCEA Church spoke. Na sisi leo tunataka tuwashukuru sababu kanisa hili limekuwa kanisa la kusimama for the truth na vile vile haki. And PCEA has given us great leaders who have contributed greatly to the development not just of God's church but of this country. Tukimkumbuka Reverend Timothy Njoya, tukimkumbuka Ndigi Mwana Nzeki kule Catholic, Alexander Muge kule kwa ACK, hawa ni viongozi wa kanisa ambao walipigania haki, ambao walisema ukweli, they spoke truth to power. Na ikifika wakati ambao viongozi sisi tunatoa ahadi za uongo na hatutimizi, the church is the conscience of the nation. Hawa ndio wana haki, sio kutuita waheshimiwa, to call us out na kutuambia tafadhali muache ahadi za nini? Za uongo. Tafadhali tendea Wakenya nini? Haki. So as far as that is concerned, we stand with the PCEA Church, we stand with the Catholic Church and all the churches that spoke out. Na tunaomba wenzetu wanasiasa, kwa Kilatini wanasema vox populi vox Dei. Vox populi vox Dei inamaanisha ya kwamba the voice of the people is the voice of God. And therefore the voice of the church is the voice of God. And we cannot raise our voices at the church. Hatuwezi jibizana na kanisa sisi. Because the voice of the church is the voice of God. Kanisa ikituambia ya kwamba mwache abductions. Those being abducted ni watoto wetu, ni watoto wa kanisa ya PCEA, ni watoto wa kanisa ya Anglikana, Katoliki. Hawa viongozi wanajua ni nani wametekwa nyara. So when they speak against abductions, the church knows what he's talking about. So all they're asking us, especially walio serikalini, stop abductions. And abductions are still going on. Tumekuwa na mazishi hapa Limuru. Aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua ameenda kule kuomboleza kama Mkenya mwingine. Ingawa he has been impeached, he's no longer the deputy president. Gachagua is still a Kenyan who's fully entitled to the full protection and benefit of the law. Under Article 27 of our Constitution, na haya anasema kama the last minister for justice, Gachagua has equal rights as a citizen, even if he is not the deputy president. Yeye kuwa na freedom of association, kuwa na freedom of movement, kwenda popote, hata aje hapa Njoro kuabudu nanyi, si ana haki kuja hapa? Tukimwona tumwambie aje awatembelee, ana haki kuja, lakini haiwezekani ya kwamba watu fulani wamemfukuza ofisini na wanamfukuza ati abaki Mathira, asitembee Njoro, asitembee Limuru, asitembee Kenya hii. Hiyo ni haki kweli jamani? So hayo ndio tuko tunasema we stand with the church, address the issues raised by the church.
Do not talk at the church. That is all we are asking of our friends. Na wakiongea juu ya ufisadi, ufisadi huko Adani, mtu mnasikia anaitwa Adani, ametimuliwa mataifa mengine. Bangladesh amefukuzwa, Sri Lanka amefukuzwa, hata India kwao. Mbona sisi hapa tukubali mtu ambaye ameibia mataifa mengine aje atuibie airport yetu Jomo Kenyatta, stima yetu inayokuja hapa Njoro tumpe for 30 years? Na sasa pia kuna kitu inaitwa SHA. NHIF ilikuwa inasaidia Wakristo wote, kweli si kweli? Sasa wametoa NHIF, wamekaa na huyu Adani, wameleta kitu inaitwa SHA ama sijui SHI ama sijui. Unajua tukiwa watoto tulikuwa tunafunzwa na walimu A, E, I, O, U, ma, me, mi, mo, mu. Sasa hii ya SHA itaendaje? Hebu turudie tena. SHA. Nataka hao wanahabari wasikie. Hebu turudie tena. SHA, she, shi, sho, shu. Ai, hiyo kitu inaumiza wananchi. Hiyo pia tunashukuru kanisa to say no to it. We know that Mheshimiwa Rais has dropped JKIA. Na mimi na Mheshimiwa Kalonzo tumekuwa kotini kupinga and we got an injunction stopping it. So Mheshimiwa Ruto has dropped Adani JKIA deal. Tumekuwa kama LSK kupinga hiyo Ketraco Adani deal. He has dropped it. Lakini kuna deal moja amekataa kudrop. Na hii ni deal ya SHA, she, shi, sho, shu.
Praise the Lord. Asante sana. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hii nafasi ya kufika hapa PCEA Njoro. Niseme kwa mama yetu ambaye anaenda kustaafu kama elder katika hii kanisa, we thank God for you. And we pray that the grace and the peace of God shall continue to abide in you even as you move into retirement. Asante sana. Mchungaji, sisi tukiwa kwa kanisa, mimi ni mtoto wa madhabahu, babangu ni pastor. So tukiwa kwa kanisa hatuongei siasa. Kwa kanisa tunasema tu ukweli. Siasa hapa tunasema tu ukweli. Kwa kanisa tunasema tu ukweli, maneno ya siasa hatutaki. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu at the fullness of his timing, God will make things beautiful for this country. Tunaweza kuwa tunapitia maneno ambayo si mazuri kwa wakati huu, but God's timing to make things right for this country iko mikononi mwake. Na juzi nimekumbushwa ati Mungu achelewi na Mungu hakuji mapema. He just comes at the right time. How I pray that even as we walk this journey, Mungu atasimamisha viongozi ambao wataongoza hii nchi kwa njia ya haki na ukweli. Juzi nimesikia vijana viongozi wamechaguliwa tu juzi. They are actually political babies. Wamechaguliwa juzi. Maaskofu wa Katoliki wamesimama kutoa onyo kwa government na kwa kiongozi wetu. And this is in line with the Bible. Tukisoma Biblia tangu zamani, priests used to speak truth to power. Na mkiambiwa ukweli, mnasikiliza, mnanyenyekea. Sasa nimesikia viongozi juzi wanataka kujibizana na bishops wa Catholic. Kwa sababu mimi ni Mkristo na ni kiongozi katika hii nchi kama senator wa kaunti ya Kitui and the deputy minority leader in the Senate, on behalf of those leaders who are exchanging words with the men of the cloth, servants of God, kwa Mungu naomba msamaha on behalf of those people, because for such reasons God can curse a nation.
Kwa ujinga wa watu, watu hawajui, wanaongea tu kutupiana maneno na viongozi wa kanisa. God can curse a nation because of that. And for those people on their behalf, nasema pole kwa Mwenyezi Mungu na atusamehe. Kwa kanisa ya PCEA, they go to sit down. Mimi niseme tu viongozi ambao mko hapa na viongozi kina mama, viongozi wazee, God has put you in your positions today at such a time as this, kwa wakati huu kufanya kazi yake. Na kazi ya Mungu ni kuambia Wakenya ukweli. Na ukweli ni kwamba we have a government in place that does not fear God, a government in place that has oppressed God's people, a government in place that is stubborn and does not listen. Sisi tuombe Mungu, na leo tumehubiriwa pale Catholic Church huko Nakuru Town ya kwamba in the next election the people of this country will not be looking for promises. Watu hawataki ahadi anymore. People are looking for character. Na mimi nikiangalia kiongozi wetu Vice President Kalonzo Musyoka, ukweli lazima usemwe. He is a man of character. That is the truth. That is the truth, and I stand by that truth. God bless you.